Kwa nini unadai mtoto kwa mke wako? Kwa nini unadai kwamba ninataka mtoto? Kwani huyo mke wako ni Mungu? Wanaume wengi hudai watoto kwa wake zao kwamba mimi nasema humu ndani hamtatosha kama hutaniletea mtoto, na ndoa itavunjika kama hutaniletea mtoto. Swali la kujiuliza, huyo mke wako ana kiwanda cha kuchukua watoto mahali au na kukuletea, au kuna mahali anaenda kuchukua watoto hao? Wanaume wengi ni kama ufahamu, sijui umekaeje, anasema nataka mtoto. Sasa mtoto anayetoa ni nani? Ni huyo mke wako au ni Mungu anatoa watoto? Mimi ninachojua ni kitu kimoja, kwamba anayetoa watoto sio mke, ni Mungu. Mungu ndiye anakupa mtoto kama ni sehemu ya zawadi anakupa katika maisha yako. Lakini wewe unaposema nataka mtoto kwa mke wako, manake huoni kama unamtesa huyo mke wako, kwamba unamforce kwamba alete mtoto, yeye anawachukua wapi hao watoto? Wakati hao watoto wapo mikononi mwa Mungu. Na hao ndio wanaume wako wengi sana wakidai kwamba tunataka, nataka, tunataka, nataka. Kama hivyo humu ndani utaondoka, utarudi kwenu. Sasa huyo mke anawachukua wapi hao watoto? Kumbe mke hana uwezo kama Mungu hajaingilia kati. Wewe mme huna uwezo wowote wa kusababisha mtoto kama Mungu hajaingilia kati. Sasa jambo la kufanya ni hili. Unapokuwa una mwanaume mwenye hekima, anapoona kuna changamoto ya kupata uzao, wanatakiwa kurudi miguuni mwa Mungu, kutafuta watumishi wa Mungu wawaombee. Kwa sababu katika changamoto ya kutokupata watoto kuna mambo mengi. Kuna wakati tunamwona Penina anamtesa sana Hana, anamsema sana Hana, lakini Hana sio kwamba alikuwa anakosa, hapana, ni kwamba kosa lilikuwa ni kwamba Hana alikuwa analaumiwa na Penina pasipo kosa, lakini kumbe Mungu alifanya vile kwa ajili ya utukufu wake ili aje Samueli. Sasa kuna njia nyingi sana, au tuseme kuna matatizo mengi. Kuna mke kujisababishia kutokupata mimba, lakini pia kuna namna ambavyo shetani pia hufanya kazi. Lakini mtu asiye na ufahamu anafanya vitu vya ajabu sana. Kwanza kumfokea mke, anataka mtoto wapi na wapi. Sio kweli. Hapana ukweli hapo. Lakini jambo la msingi ni kurudi magotini pa Mungu na kuhitaji msaada wa Yesu Kristo ili aweze kuwasaidia katika ndoa yenu ili iwe salama. Ombeni kwa Mungu, rudini madhabahuni pa Mungu. Mungu awasaidie. Na wewe ambaye unasikia amani kushiriki sadaka pamoja na sisi katika ibada ya kwenye YouTube ambayo unaifuatilia na ibada hizi zinakubariki, unaweza ukashiriki kwa sadaka yako katika namba hii 07 56 56 8 0 0 3, 07 56 56 8 0 0 3. Unaweza ukashiriki sadaka yako kupitia namba hii, na Mungu wa mbinguni hata kuacha, hautapungukiwa. Nami nitakuombea. Na ni vizuri kuchukua namba hizo, kama utakuwa umetoa sadaka yako nipigie simu ili nikuombee na baraka za Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.